Naam, ewe mdau wa soka, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana hapa hapa kwenye kijiwe cha Africa Media kuhabarishana habari mbalimbali za kimichezo za ndani na nje ya nchi, na hususani ni katika masuala ya usajili. Habari kubwa ambayo inaendelea hivi sasa inamuhusu mchezaji kutokea klabu ya ASEC Mimosas ambaye akifahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, ambaye amekuwa akihusishwa na klabu ya Simba Sports na Young Africans. Kama tunavyoona picha hapo juu inamuonesha mchezaji ambaye ni Stephane Aziz Ki akiwa amepiga picha moja na Ahmed Ally, msemaji mkuu wa Simba Sports Clubs, na huku picha nyingine ikionyesha akiwa amepiga na makamu mwenyekiti wa usajili na pia ni mwakilishi wa GSM Foundation Mhandisi Hersi Said ambaye anatokea katika klabu ya Young Africans. Kwa wewe ambaye unaungana nasi kwa mara ya kwanza, umeweza pitwa na taarifa mbalimbali kemkem, na ili usiendelee kupitwa na taarifa nyingi zaidi, cha kufanya ni jambo rahisi mno. Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video yako ambayo yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uendelee kupata notification zetu. Kubwa zaidi ambalo nimewachanganya na kuwapagawisha mashabiki wa Young Africans na Simba Sports Clubs ni baada ya mchezaji huyu Stephane Aziz Ki kuwa amefollow akaunti ya Simba Sports Clubs na Young Africans siku ya jana, na hapo ndio alipoweka sintofahamu kwenye akili za mashabiki wa Simba Sports na Young Africans. Nikirejea kwako ewe mdau wa soka, je, mtazamo wako ni upi kulingana na usajili huu wa Stephane Aziz Ki ambaye anategemea kuja kujiunga na mabingwa wa NBC Premier League? Tuwekee maoni yako kwenye comment section ili uendelee kuungana nasi tafadhali pia, lakini usisahau kusubscribe.